Nataka kuzungumza jioni ya leo on the pillars of faith. That is what we have been understanding. Na jana nani atanikumbusha tuliongea kuhusu nini? How many people were present yesterday? And you know what we discussed? Hakuna mtu anakumbuka kile tulidiscuss. Yes, Adams. Tuliongea kuhusu building capacity. Amen. Tulisema pillar moja ya imani ni capacity, uwezo. Na tukasema ya kwamba utaishi kulingana na uwezo wako. Hawezi ishi beyond your faith. Somebody say amen. Today I want to speak about pillar number 2, right? I know you have a place you're writing. And pillar number 2 of faith, I want to discuss about forgiveness. The pillar called forgiveness. Ambia jirani yako forgiveness. Ambia jirani yako forgiveness. I am going to give like a few points. And your faith, na tutaanza katika kitabu cha Hebrews. Hebrews chapter number, Maggie, you read for me. Hebrews 12:15. Chukua microphone. Hebrews 12:15. Pale ndio tutaanza. Hatuwezi tembea ama kuwa na imani itafanya kazi if our hearts harbors or carry unforgiveness. And if there is a prayer that I pray every day, it is that the Lord will help my heart, even as a pastor. Bwana asifiwe. Sema amen kama hauna kisirani. Sema amen. Bwana asifiwe. Even in your workplace, kwa marriage yako, kwa familia yako, kwa hiyo kuna watu hata mmetoka nyumbani mmekosana. Sema amen. Sema amen. Umetoka mmerushana na bibi yako na umekuja kanisani, umerushana na mzee wako na umekuja kanisani. Angalia jirani yako alafu achane naye. Angalia jirani yako. Kuna mtu hata ametokea kazini hapa carrying unforgiveness in their hearts, kutosamehe. Kuna mtu umefanyiwa kitu na mtu ukabeba kutosamehe. But today is a good day for you. Tell your neighbor, today is a good day for you. Because if your faith, endelea kumwambia, because if your faith will work, you must forgive. So we are dealing with unforgiveness today. Tutaanza Wahibrania 12 mstari ni wa 15. Hebu tusomee pale.
Biblia inasema ya kwamba mkiangalia sana mtu asipungukie neema ya Mungu, shina la uchungu lisije likachipuka na kuwasumbua, na watu wengi wakatiwa unajisi kwa hilo.
Amen.
Amen.
Looking diligently, lest any man fail of the grace of God, lest any root of bitterness springing up trouble you, and thereby many may be defiled. Biblia inasema ya kwamba tujichunge kusiwe na shina la uchungu, bitterness. Kwa sababu Biblia inasema ni kupitia lile shina, it is through the root of bitterness that many are defiled. Ambia jirani yako, kutiwa unajisi, unatiwa unajisi na unforgiveness. Mwambie hivyo. So how many people are clean today? Tukisema saa hii kila mtu mwenye ni safi asimame hapa, ainue mkono, mwenye hana unforgiveness. In fact, tarubeta ikilia leo na uko na unforgiveness, unaachwa, wewe ni wa huku. Angalia jirani yako, mwambie wewe ni wa hapa ama ni wa huku. Ongea na yeye. Saimo, ongea na mtu. Saimo wote wawili. Kwani ni iko nini?
Unforgiveness. When we do not forgive, you are writing points. Unforgiveness, andika hivi, unforgiveness defiles. That is point number 1. It brings defilement. Inatia unajisi. I want to give an example. Simon, unapenda chakula gani? Wewe? Chapo na nini? Kamande. Sawa. Simon, huyu mwingine unapenda nini? Ugali nyama. Deno, unapenda chakula gani? Ugali na nini? Na kuku. Na mtu wa mwisho unapenda ugali na nini? Ugali na kuku. Na mtu mwingine hapa ugali na kuku. Hiyo ni chakula mzuri, sema ndio. Lakini sasa this is what bitterness does. Kwa hiyo chakula yako mzuri, sawa sawa, hawa wanaume watano muende, kila mtu muende haja choo, sawa sawa, uende haja kidogo, alafu uchukue kasehemu kadogo kapupu yako ukuje uchanganye na hiyo chakula kadogo tu, kadogo. Unaona kama ile ukienda kufanya test kwa laboratory, uchukue kadogo tu uweke kwa chakula yako hiyo unapenda. Can you eat? Si nyinyi nauliza, can you eat? Why? Kwa nini? Kwa nini? Uchafu ni yako. Kwa nini usikule useme napenda chapo sana, lakini wacha niongeze tu, hata si kikubwa, haita taste, kadogo tu. Ati ai. Ate unaweza kula? Sijui kama kuna mtu unashika. Kadogo, si kubwa, kadogo. Can you take that food? That is what happens. Unforgiveness, that is the mess it can do in your life. Good food, chakula kizuri, lakini kinaharibiwa, ladha inatoka kwa sababu ya choo kidogo tu. If you have unforgiveness in your life, that is the mess it can do. Sasa tumeshika kile nawafundisha. Hebu angalia jirani yako, hebu muongeleshe kama sekunde 30, muongeleshe tu hapo. That is a mess. Am I speaking to somebody? Praise the name of the Lord. Let me ask you something. What about the same food? The same food imewekwa hako kauchafu na hukujua. Will you eat? Say yes. Na ukijua ati utafanya nini? Ati hapana, ushakula na ujue. What will happen? You can even vomit. Si ni kweli? Unaweza hata tapika. Hallelujah. Alafu mtu anapita hapo, kuna ka clip niliwaambia. Mama anakojoa kwa sufuria na anapika chai. Ilikuwa kwa mtandao. Alafu anapikia bosi yake. Kapatikana na CCTV. How many times have you consumed dirty things na hukujua? Say many times. But when you know, that is when the defilement inaanza. How many people have been defiled by unforgiveness? So unforgiveness defiles many. Praise the name of the Lord. I say praise the name of the Lord. Let's see something else. Number 2. Hebrews 18, Matthew 18 verse 7. Sitaki kusema maneno mingi, kidogo tu, kidogo tu alafu tumalize. Kidogo tu alafu mwisho tunaombeana. Biblia inasema you pray for one another, tutaombeana ili we forgive those whom we have carried for a long time. Hebu tuangalie Mathayo 18:7.
Biblia inasema ya kwamba ole ni wa ulimwengu kwa sababu ya mambo ya sorry.
Soma vizuri bana.
Ole ni wa ulimwengu kwa sababu ya mambo ya kukukosesha, maana hayana budi kuja mambo ya kukukosesha.
Amen. Aha.
Lakini ole wake mtu, mtu yule aliyelileta jambo la kukukosesha.
Lakini ole wake mtu. Offenses, the Bible says offenses will come. Praise the name of the Lord. Offenses. Mambo ya kuumiza lazima yatakuja. Mambo ya kukosesha ndio Kiswahili inasema yatakuja. Offenses must come. Hebu tuongee ukweli. Nani leo hajakuwa offended? If today you know you have not been offended by anything. Hata simu si unashikanga ukienda kuongea inakata airtime. Unasikia uko offended. Sistima inaishanga ama gas inaisha wakati unapika. You get offended. Na mtu akasema mapenzi ya siku hizi ni kama gas. Bwana asifiwe. Gas inaisha tu wakati hautarajii. Hivyo ndivyo you get offended. Hallelujah. Sijui kama ushapigiwa na mtu simu uko na wewe ndio uko na deni yake na anakupigia kukuitisha. Unasikia kasira kengine, lakini nani ako na deni ya mwingine? Ni wewe. Don't point at the anointed man of God. Hallelujah. Hallelujah. Kumaanisha offenses will come. Mateso. Yani mambo ambayo ni ya kuumiza, mambo ambayo ni ya kusikia mtu ya kwamba unachokozwa, yatakuja. Let me speak to the couples a bit hapa. Wale ni married na wale ambao wameoleka ama wameoa. Mara nyingi lazima kutakuwa na kuchokozana. Angalia jirani yako, kama unaona kama anakaa ameoa ama ameolewa, muangalie tu. Afu achane naye. Amen. Hallelujah. Bwana asifiwe. Unapata, tuangalie. Nilikuwa nasikia another debate ya mama ameletwa kwa patanisho. Mama analetwa kwa patanisho, anasema huyu mzee wangu ananiambiaga sina akili, lakini ikikuja kwake nilikuwa naye. So akili ilipotelea kwake. And it is true. Unaambia mke wako hana akili, akili imepotelea wapi? So nani ameiba akili? Wewe. Offenses will always come. If we shall be men and women of faith, we must deal with offenses. Offenses. Ndio imeitwa nini kwa Kiswahili? Eh? Acha wewe, ati ole. Ole unajua ni kusema nini? Ole unajua ni kusema nini? Unajua nini? Ole. Ole Emmanuel. Ole ni kusema nini? Kimasai. Ole ni kusema ati ole shamata. Ni kusema nini? Sawa sawa. Kiswahili inasemaje? Soma. Soma. Soma hapo 18:7 tuone.
18:7 Biblia inasema ya kwamba ole ni wa ulimwengu kwa sababu ya mambo ya kukosesha.
Mambo ya kukosesha, hiyo ndio offenses. Mambo ya nini? Kosesha. Hiyo ndio offenses. You are offended. Amen. Hapa kuna mtu akikoseshwa hata kwa nyumba haongei. Mnaniangalia aje kama nyinyi wote ni wazuri? Hauongei. Kama wewe ni bibi ama bwana, unaenda haukuli. Unasikia mama anaanza kuimba kawimbo ya kukata mzee.
Because they are offended. Amen. Especially people from Mlima. Aige maugaga ni agima, no ti agima. Wengine wanasema ni they are mature, but they are not mature. Offenses. How do you deal with offenses? You deal with them by knowing they must come. Offenses must come. Ambia jirani yako, mambo ya kukosanisha lazima yatakuja. Praise the name of the Lord. Tusome Genesis 50 verse 20. This is the story of Joseph.
Genesis 50:20.
Soma, soma.
Biblia inasema kwamba nanyi kweli mulinikusudia mabaya, bali Mungu aliyenikusudia kuwa mema, ili itokee kuokoka taifa kubwa kama ilivyo leo.
Amen.
Amen.
You remember Joseph? What happened to Joseph? Najua tunajua hiyo, sitaki kwenda kwa the whole story. What happened to Joseph? The brothers did what? Walifanya nini? Walisema tumuue, lakini mmoja akasema hapana, tusimuue, tufanye nini? Acha tumuuze kwa Farao. And that is what exactly they did. Sema amen. Na kwa nini wanamuuza? Wanamuuza because they could not bear the things he was saying. Alikuwa anasema mambo makubwa. Yaani ni kama hao wengine wakasikia wanadunishwa. Sema amina. Siku moja wakasema wewe muotaji. They carried unforgiveness in their hearts. Bwana Yesu asifiwe. But listen, ukiangalia verse, hebu angalia, mnisaidie kusoma mahali Biblia inasema when the brothers went to buy food in Egypt, wakapatana na Joseph. Joseph said, mtu anaweza angalia hiyo scripture, anasema, and Joseph said, I am he. He introduced and said, I am Joseph. I think hapo Sifuna ndio anasema mimi ndio Sifuna. Joseph alisema mimi ndiye Yusuf. It is in the Bible. Sifuna naye anasema mimi ndiye Sifuna. Now Joseph said, I am Joseph. Nani ameipata? Iko wapi? Iko Genesis, Simon? Genesis 45 verse. Yeah? Genesis 45 verse 3. Soma pale haraka.
Biblia inasema ya kwamba Yusufu akawaambia ndugu zake, mimi ndimi Yusufu, baba yangu angali hai bado? Wala ndugu zake hawakuweza kumjibu, maana waliingiwa na hofu mbele yake.
Amen.
Amen.
Joseph anasema, I am Joseph. In verse 50, chapter 50 verse 20, anasema mlikusudia mabaya, lakini Mungu akakusudia mema kwa sababu ya mataifa na watu wengine. In other words, he was saying, I have forgiven you. You thought evil, but I forgave you. Somebody say amen. Imagine somebody wanting to kill you. Mtu anataka kukuua. How do you deal with such a person? Hallelujah. Sema amen. Another one. Judges 11. I'm remaining with two scriptures. We finish. Judges 11, because I want us to pray for forgiveness today. Judges 11 verse 1. Haraka.
Biblia inasema kwamba Judges 11:1.
Judges kwa Kiswahili ni nini?
Waamuzi.
Soma haraka.
Biblia inasema ya kwamba basi huyo Yeftha Mgileadi alikuwa mtu shujaa sana, naye alikuwa ni mwana wa mwanamke kahaba.
Naam.
Gileadi akamzaa Yeftha.
Endelea.
2. Mkewe huyo Gileadi akamzalia mwana, na hao wana na mkwe hapo walipokuwa wamekuwa wakubwa, wakamtoa Yeftha na wakamwambia, wewe hutarithi katika nyumba ya baba yetu.
Amen. Fikisha hapo. Nani amefukuza Jefitha? Jefitha alifukuzwa na nani? Jefitha alifukuzwa na nani? Na pastor? Na baba yako? Na mama? Alifukuzwa na nani? Si unasoma kwa Biblia. Anafukuzwa na nani? Are we reading the Bible together? Alifukuzwa na nani? Alifukuzwa na nani Jefitha? Are you in church? Alifukuzwa na nani? The brothers. Si ndio hao? The brothers. The only difference is that Jephthah had a different mother. He was a son of a harlot. Ndio verse 1 inasema. Akawa mtoto wa kahaba. Sasa ndugu zake wanasema hivi, hautarithi mali ya baba yetu. Kwa hivyo wakamfukuza. So the brethren, the brothers and sisters ndio walimfukuza. Are we together? Praise the name of the Lord. But the Bible says kukakuwa na vita. Sitaki kusoma the whole story. Kukakuwa na vita between Ammon and who? And Israelites. Tina Jefitha. Wewe wacha mchezo. Kukakuwa na vita kati ya Ammon na Jefitha. No, Israel and Ammonites. The Ammonites came against Israelites. Na mwenye tu angeweza kupigana hivyo vita ni nani? Jefitha. So the elders went to who? It is in your Bible. Go read your Bible. Ambia jirani yako, go read your Bible. Today I'm not telling a story, I'm teaching. So the Ammonites went against the Israelites. And the only person, mtu tu mwenye angeweza kuhandle hiyo vita alikuwa Jefitha. So the elders, the brothers went for him. Wakamwambia, tunaomba uje utupiganie vita. Akawauliza, nikikuja mtanifanya mkubwa wenu? Wakasema ndio. So the first thing he did, he had to forgive them so that he would come and fight the Ammonites. Forgiveness. Can you say forgiveness? Jephthah, imagine wanamuita mtoto wa kahaba. Hallelujah. I know we come from families where we don't share the same mother. Or you might not share the same father. Some families. Unapata kuna ubaguzi, kuna machukizo kwa hiyo familia. Praise the name of the Lord. And what is there? Unforgiveness. Unforgiveness. Hallelujah. Praise the name of the Lord. Now, let me show you the last thing, then we pray. Deuteronomy 7:15. Let's see the effects of unforgiveness. Effects. Ama matokeo ya nini? Ya kutosamehe. Tuendelee. Deuteronomy
7:15.
Kwa Kiswahili Deuteronomy inaitwa Kumbukumbu. Sawa sawa, 7:15 soma.
Biblia inasema ya kwamba na Bwana atakuondolea ugonjwa wote, wala hatatia juu yako maradhi yoyote mabaya uyajuayo ya Misri, lakini atayaweka juu ya wote wakuchukiao.
Atayaweka Did you hear that scripture? And the Lord will take away from thee all sicknesses and will put none of the evil diseases of Egypt which you know, like cancer, diabetes, name those diseases.
Akasema hayo magonjwa hayatakuja juu yako, magonjwa mabaya. Lakini anasema, and I will put them, I will lay them upon them that hate you. If you hate somebody, you qualify to get their diseases. Si Biblia inasema. Kwa hivyo ukinichukia, magonjwa nilikuwa nipate ka diabetes kanakuja kwako. Unanichukia, nilikuwa nipate pressure inakuchapa. Say amen. So why do we have people becoming so sick in church? Angalia jirani yako, mwambie umekuwa mgonjwa last lini. Ongea na mtu, kwani iko nini? Hata wengine tunapoongea saa hii ni wagonjwa. Sijataja mtu. Check the area of forgiveness. Ukiona mtu anacheka unamdoubt. Ujue ni victim. Kuna watu wengi sana wanakosa kanisani, hata online church. Check your area of forgiveness. I don't know the last time I missed a church service. Kwa sababu mimi ni mgonjwa. Lakini angalia ile mara umekaa nyumbani kwa sababu unaumwa na kichwa, sijui unaumwa na kifua, mgongo, miguu. Check the area of forgiveness. Do we have enemies? Do we have people we hate? Talk to me. Do we have people we hate? Imagine your lovely wife, your lovely husband. That's the closest person, yet you hate them now. And you are listening to this service. It should be so sorry to you. Because there are some battles you will attract. You can't say you are a man of faith, you are a woman of faith when harboring hatred. Remember, I'm not talking about love. I'm speaking about forgiveness. Forgiveness, it is unconditional. Unconditional. Praise the name of the Lord. Umekasirika hutaki kusema amen. Praise the name of the Lord. Najua kasindano kanaingia. There are people who wronged you. Kuna jamaa mmoja alienda akauliza, mimi nitasamehe ndugu yangu mara ngapi? Hebu tafuta hiyo maandiko. Nitamsamehe mara ngapi? Akaambiwa 7, 70 times 7. That is 490 times in a day. Nani atakukosea 490 times in a day? Hata wasimu atakukosea hiyo. 490 times in a day. Kamuuliza master, how many times should I forgive? He was told 70 times 7. Matthew 18 verse 1. Verse 21. Matthew 18:21. Magi, very fast.
Biblia inasema ya kwamba kisha Petro akamwendea akamwambia, Bwana, ndugu yangu anikosea mara ndugu yangu anikosea mara ngapi nami nimsamehe?
Aha.
Hata mara 7.
Hata mara 7. Endelea.
Yesu akamwambia, sikuambii hata mara 7.
Aha. Aha.
Mbali hata mara 7 70.
Mbali.
Mfano wa mtu.
Acha na mfano wewe. Ni 7 times 70. That is 490 times. Forgive. There are people you are living burdens, bitterness, you are living it here. Because if you shall have the working faith, kama utakuwa na imani ya kutingiza milima, nipe volume ya keyboard, lazima uwe mtu ambaye anajua kusamehe. What is easier, kusukuma hii chuma ama kuambia mtu nimekusamehe? Acha kusema, ni rahisi kusema. Lakini jana tulisema this woman who had faith in her heart, she said, if I may only touch the hem of his garment, I'll be set free. She said within her heart. Kuna watu tumekosewa, hata mimi niko kwa hiyo category, tumesamewa. There is a level of faith we cannot attain unless We forgive. Hallelujah. We are saying this is our year of working faith. Correct. But then there are pillars. Pillars ni nguzo zile zinashikilia hiyo imani. Moja ni kusamehe. Praise the name of the Lord. Kuna mtu hapa alitukanwa na mtu na akasema hata mbingu ifunguke ama ardhi ifunguke sitawahi msamehe. Akaambiwa huogopi kwenda kuzimu? Akasema tuacha niende huko. Hebu uliza jirani yako, do you have an enemy? Ask them. Watu wanakosana kanisani and they are in the same church. Na huyo adui yake anaingia kanisani. Anamuona, hata anajifanya hajamuona. Anainama. Siku moja kuna watu walitoka hapa kanisani. So tukapatana na mmoja hapa nje, anajifanya hanioni. Namsalimia hata hakusalimika. Nikamuuliza unanipita? May God help us. I say may God help us. Hebu niwaambie, na ni kitu serious hii by the way. If you do not forgive your brother who you can see, how can you say you love a God you have not seen? Praise the name of the Lord. Praise the name of the Lord. By the grace of God, tomorrow I'll be teaching on other things related to love. But if, or faith, if we shall have that faith that is able to work wonders, we must be people that can forgive. Tumalizie. James chapter number 15, verse 16. The last scripture. James 5, 15 and 16. Hiyo ndio tunataka tuombe nayo sasa hiyo. James 5, 15 and 16. Very fast.
Biblia inasema ya kwamba na kule kuomba kwa imani kutamuokoa mgonjwa yule, na Bwana atamuinua, hata ikiwa amefanya dhambi atasamehewa. 16.
Umesikia? Maombi ya imani itasamehe mtu dhambi. Mstari wa 16.
16. Ungameni dhambi zenu ninyi kwa ninyi kwa kuombeana, mpate kuponywa. Kuomba kwake mwenye haki kwafaa sana.
Confess your faults one to another and pray one for another that you may be healed. Confession. What confession are we talking about here? I want to clarify here. Amen. You see, there are levels of confession, and let me explain here. For example, tuseme, there is something I saw. Kuna jamaa mmoja alienda akasema, mimi ndiye niliua ndugu yako kanisani. What do you think happened to that person? Just think around. What do you think happened? Oh, haikukufanyikia wewe, huwezi jua the weight of that. There are people we confess wako na loudspeaker, wako na PA system kwa mabega. Wanabeba nini? You remember the story I gave you about three men, and they were men of God. They were elders of the church. One of them had an issue with women. Sawa sawa. An issue with women. The other one had an issue with finances. Alikuwa mwizi wa pesa. So hawa wawili wakaongea. Watatu akasema, na mimi shida yangu inakuanga mdomo. Sasa nilikuwa nauliza mtamaliza saa ngapi niende niambie washirika. Kazi yake, shida yake ni nini? Niende niambie washirika vile wewe ni wa wanawake na wewe ni mwizi wa pesa za kanisa. Praise the name of the Lord. As we talk about faith, we also talk about maturity. On Sunday, I taught the church about the pillar called maturity. How you mature in faith.
And one of the things when you mature in faith, you don't say anything. You don't say anything. Mungu anaweza kukutendea miujiza. Si alikuwa anatendea watu na waambia na msiseme hiyo. Si alikuwa anasema hivyo? Na hiyo msiseme. Nendeni tu mjionyeshe kwa makuhani. There are people, the confessions you just need to do, you need to do to the priest. Nimeclarify hapo. Nimeclarify hapo. Other confessions can be done between brethren and brethren because of the level of maturity of believers. We are going to do two confessions tonight. One, personal confession. Wewe ujisamehe na usamehe wale watu umebeba. Number two, we are going to do something we call corporate confession. Corporate confession ni ile tunakiri tumefanya dhambi, Bwana tusamehe. Praise the name of the Lord. Let's be upstanding in the name of Jesus. Please don't go.